Okay, karibu AyoTV pamoja na millardayo.com, na hapa tupo na kijana ambaye ni wa Kitanzania na ameweza kubuni njia ambayo inaweza kumsaidia yeye kupata kipato, na kama unavyoona hii ni Shoe Shine ambayo ameifungua hapa kwenye jiji la Arusha, na hapa ni karibu na ofisi za mkuu wa mkoa wa Arusha. Lakini kikubwa ambacho anacho pia, unaweza ukasema labda ni mtu ambaye hana elimu, lakini kumbuka kwamba amesoma mpaka kuwa na degree, kwa maana kwamba amesoma na kuweza kufikia level hizo. Sasa tazungumza naye tuambie idea ametoa wapi mpaka hapa ambapo ameweza kufika kwa siku hii ya leo. Mambo vipi?
Safi, karibu sana.
Shwari bana, kwema?
Kwema kwema kabisa. Mimi ni muhitimu wa chuo, nimemaliza chuo kikuu Mzumbe mwaka huu 2018 na degree IT, shahada IT kwa kifupi. Kwa upande kwa nini nimeamua kufanya hii kazi ni kwa sababu sikupenda kukaa nyumbani bure. Niliona kuna fursa kwenye ajira hii pia, ukifanya kitofauti unaweza ukaingiza kipato kihalali na ukaendesha maisha yako yakawa vizuri tu. Ndio sababu kuu pia.
Okay, gharama za hii ni kama kiasi gani?
Gharama inategemea design yako kwa sababu ni picha utakavyoiona utakapeleka kwa fundi akutengenezee au design ulionao kichwani. Lakini kwa kifupi mimi kutokana na kitu nilichokuwa nimedesign imenigharimu kidogo, isiwavunje moyo vijana wengine kwa kifupi, ila napenda kusema tu imechukua zaidi ya 800,000 kwangu kufika hapa. Gharama kila kitu, yani kila kitu hadi unapoona kuweza kutengeneza vitambulisho sijui nini, vitu vyote vyote vyote, gharama jumla ni zaidi ya 800,000. Kwa hiyo isiwavunje moyo vijana wengine kwamba ukisikia gharama ni kubwa, hapana. Anaweza akachukua design hivi hivi ila na yeye akatumia material tofauti na at the same time akaweza kuproduce the same service kama inayotoa. Kwa hiyo gharama ukisikia hiyo zaidi ya 800,000 wala isikutie hofu, ni vile ulivyojipanga na ni vile unavyotaka huduma yako iwe.
Okay, matarajio yako kwa siku labda pengine unatamani uweze kufikia kiasi gani kwa siku?
Kwa kweli kazi sifanyi mwenyewe, nipo na wenzangu wawili, kwa ujumla tunakuwa tuko watatu. Inshallah Mungu akijalia, kama hata kupata zaidi ya 20,000 kwa siku au kiasi chochote, yani hata ikiweza kufikia laki kwa siku, mi nipo tayari kutoa hiyo huduma na nitaweza kuifanya, ili mradi niweze kuingiza kipato halali kwa siku, kile ambacho kitanifaa na kunipendeza. Kwa mapenzi ya Mungu yatakavyokuwa, hela yote itakavyoweza kwenda ambayo itatufanya sisi tugawane vizuri na tuweze kuhudumia nyumbani na kujiendesha si wenyewe, tashukuru Mungu. List ya watu ina maana kuanzia kina Masudi Kipanya, Bosi Ruge Mutahaba, Millard Ayo mwenyewe, kwa sababu ni mtu ambaye pia mara nyingi amekuwa akisupport movement za vijana. Kwa hiyo na yeye natamani kumhudumia, atakapopata nafasi ya kuja Arusha, Millard unakaribishwa. Wafanyakazi wote wa Clouds mtakapokuja, kuna fiesta labda kuna mambo ya seminar wanapokuja huku, na hata pia wasanii wanapopata nafasi ya kuja, hii ni sehemu ambayo wanaweza wakapata huduma nzuri, haraka na bora, na wakaribishe sana.
Okay, gharama ni kiasi gani? Kwa maana kwamba hapa kidogo yani pako comfortable asubuhi, magazeti hapo ya kutosha,
Gharama ni shilingi 1,000 tu, wala sio bei ambayo itaweza kukimbiza. Usikimbizwe labda na usiogopeshwe na jinsi setting ilivyo, hapana. Gharama ni shilingi ile ile 1,000. Kwa shilingi 1,000 unahudumiwa, viatu vyako vinakuwa visafi chini ya dakika 5, au inategemea kama kiatu ni kichafu sana, labda inaweza kuchukua dakika 5 na kadhaa, lakini mara nyingi hatuendi sana zaidi ya dakika 5 kusafisha.
Kwa hiyo watu hawavui viatu. Kwa nini hamjafikiria labda pengine watu ambao wanakuja hapa wangevua viatu, lakini hapa tunaona hawavui kabisa?
Kwenye swala la kuvua viatu, watu wengine pia wanalalamika, unajua kuna soksi zimetoboka. Mtu anaweza akawa yupo comfortable kuvua kiatu mbele ya Shoe Shine, hata yuko tu watu wanaume wenzake, anaweza akaona kiatu kimetoboka, mtu anafanya kazi au anatoka ofisi ya maana, soksi imetoboka, kwa hiyo kwake itakuwa inamwaibisha pia. Kwa vitu kama hivyo tumeconsider, au pia kuna masuala ya usafi pia kwa mhudumiaji. Wana uchafu wa viatu, labda kiatu mambo ya fungus, kiatu kutoa harufu mbaya, kuingiza mkono kwenye kiatu cha mtu, unajua? Hiyo pia kwenye masuala ya usafi tumezingatia hicho, tusimsumbue mtu kwanza kuvua viatu. Na pia kusema kwamba mtu asivue viatu ili tukuhudumie kwa haraka zaidi, haraka zaidi, kwa sababu tunakuhakikishia hauvui kiatu chako na kinakuwa kisafi. Kwa hiyo watu labda ile wamezoea kuvua kiatu ndo asafishiwe, hiyo hapana. Kwa hiyo tulipokuja na wazo kwamba usivue viatu ni upate huduma ya haraka, mwenyewe uwe comfortable, hata kama soksi zako zimetoboka unaweza usivue na vitu kama hivyo.
Okay, huo ndio ubunifu ambao unafanywa na vijana wa Kitanzania katika kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao, na kama hapa ambapo unapaona hii ni Shoe Shine ya kisasa kabisa ambayo inapatikana Arusha na ni ya kwanza kabisa. Ameamua kubuni, japokuwa ana stashahada ya masuala ya IT, lakini ameona sio kesi Kuja huku kwa ajili ya kuja kujiwekeza zaidi. Hii ni AyoTV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Godfrey Thomas.
Kwanza tu.